Kwanza awali ya yote nitoe shukrani za pekee kwa ujio huu wa Simba Sport Clubs kwenye tukio hili la upandaji wa miti. Tunafahamu kwamba miti ni uhai, lakini miti inatunza mazingira, lakini vile vile upatikanaji wa miti ndio ambapo wanapatikana nyuki. Nyuki wana umuhimu mkubwa sana kwa maisha ya binadamu. Ukimuondoa nyuki kwenye ulimwengu huu, basi binadamu ana muda wa miaka 4 tu ya kuishi. Hayo ni maneno ya mwanasayansi, mwanafalsafa wa sayansi aliyesema. Kwa hiyo tendo tulilofanya leo hapa ni la kuenzi mazingira, la kuenzi uwepo wa binadamu, la kuenzi kuwepo kwa viumbe hai. Kwa hiyo ni tendo zuri na tuendelee kulidumisha. Na vile vile wiki hii, siku hii tuliyopanda miti ndio tunaanza maadhimisho ya siku ya nyuki duniani, kusherekea mchango wa nyuki kwenye mazingira, mchango wa nyuki kwenye chakula, mchango wa nyuki kwenye afya. Na tunafahamu kwamba nyuki anazalisha asali, na asali ni chakula ambacho ni bora na kina umuhimu wake. Sisi kama timu ya Simba ni na wachezaji na wanafanya michezo, na ili wapate nguvu ya kutosha, ningetoa rai na umuhimu kwa klabu ya Simba ifikirie matumizi ya asali kwenye kupata nguvu ya kuweza kupambana na mechi ambazo wanapambana nazo. Kwa hiyo asali ni chakula kizuri na tuenzi asali, lakini vile vile tunafahamu kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kati ya nyuki na miti. Huwezi kutenganisha nyuki na miti kwa sababu maua yote yanayopatikana au mimea yote inatoa maua, na maua yale yanatumiwa na nyuki kwenye kutengeneza asali na mazao mengine. Kwa hiyo hili ni tukio zuri na la kipekee, na tuwashukuru sana klabu ya Simba kwa kuungana na TFS kwenye kufanikisha swala hili la upandaji wa miti. Tunafahamu tunaunga kauli mbiu.